Kwa siku zote mtoto wa kwanza huwezi kila siku kwa mtoto wa kwanza, lazima azaliwe wa pili. Huwezi kumtegemea mtoto wa kwanza anakuwa anaenda kwa mume wake yule. Kwa hiyo lazima tumsubirie wa pili. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu karudi kwenye kiwango cha 100%. Yaani yuko vizuri. Mwanamume lijali apige KO. Anaenda dakika 45. Mwanamume lijali dakika 0 tu haiwezekani. Mwanamume lijali lazima asipige KO 12. Lazima atoke 12. Tunawaambiaje sisi huu ndo mwendo wetu tuliouzoea, afu hatuna haraka. Tatizo hawajazoea mambo, wanaona kama wamepata kitu limbukeni, wamepata vitu ambavyo hawajawahi.
Kwa kweli tulikuwa na presha kubwa sana, lakini tumefurahi. Pamoja na kujiangusha na kulala, inaelekea walikuwa na mambo yao, lakini tunashukuru Mungu. Na hii siri jinamizi la kudraw limeisha. Sasa tumerudi, tukutane kazini.
Timu yenu inahangaika sana kupata ushindi.
Ni kweli, lakini tumerudi sasa. Naona hata leo umeona kwamba leo tumecheza kuliko siku zote. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Unawaambiaje mashabiki?
Tusife moyo, hii ni ya kwetu na ushindi uko pale pale kama kawaida, na kombe ni la kwetu.
Asante, tupe uchambuzi wako, unaonaje leo?
Kiukweli nashukuru Mungu kwanza mechi yetu imeisha salama na timu yetu inafanya vizuri. Unajua Simba sio mbovu hata kidogo. Sema tu ni ile mihemko yetu mashabiki tulizoea kwamba tukija hapa anapigwa mtu goli 4, goli 5. Sasa hivi hizi draw draw ndo zimekuwa zinatuchanganya sana. Lakini timu yetu sio mbovu hata kidogo bro. Asikudanganye mtu akwambia kwamba Simba imeharibikiwa. Kuondoka kwa Chama na Luis sio kwamba ndo timu imekufa. Maana hata wanasema sisi tumesajili kwamba tumesajili wachezaji wabovu. Ukiangalia wachezaji labda waliosajiliwa walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza ni wale wawili, Inonga na mwenzake yule nani yule Be. Alikuwa anacheza nafasi ya Mkude yule, Kate yule. Umeona? Kwa hiyo Simba ni ile ile, haijabadilika chochote kile. Simba bado tuko kwenye ubora wa hali ya juu. Yaani Simba bado tuna hali ya juu na bado mimi naamini kabisa kwamba kombe ni la kwetu.
Kwa nini mashabiki wengi mnajaribu kuwapangia makocha? Kwa mfano mlikuwa Kibu naona alikuwa akishika mpira, mashabiki kama mna shout hivi atoke, sio afanyeje?
Unajua kwamba uliona ilifika kama dakika ya 90 na ushindi haujapatikana. Na unajua kabisa kwamba mashabiki wakija humu wanataka magoli. Kuna muda kama Kibu alikuwa amecheza mpira mzuri. Sijasema, siwezi kusema kwamba amecheza vibaya kwa sababu ndio uwezo wake, labda kwa siku ya leo performance ilikuwa vile. Ila kuna muda tulikuwa tunataka labda akifanyika labda mabadiliko anaweza akawa ni vizuri zaidi, kama ulivyoona alivyotoka John Bocco akaingia Kagere, matokeo yakapatikana.
Mzee wa Mikito Nunu.